بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darasa yetu ya Risala Al-Qawl Al-Mufid fi Adillati Tauhid, leo biidhnillah taala tazungumza mada kichwa chake wujubu at-tawakkul ala Allah wahdahu, wajib wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. At-tawakkul lughatan al-i'timad wat-tafwid. Tawakkul katika lugha ni kutegemea, kumwegemezea mambo yako yule unayemwegemezea. Wa huwa amalu alqalb, na amal ya tawakkul ni amali ya moyo. Shar'an qala الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: التوكل هو الاعتماد على الله في حصول المطلوب ودفع المكروه مع الثقة به، وفعل الأسباب المأذون فيها. توكل ni kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kupata kile unachokitaka na kuzuiliwa kutokamana na kile ambacho hupendelei kikupate, pamoja na kuwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo na kutekeleza sababu zilizoruhusiwa kisheria. قال رحمه الله تعالى: قال الله تعالى: فإذا عزمت فتوكل على الله. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, فإذا عزمت فتوكل على الله. فأمر الله تعالى نبيه إذا عزم على أمر أن يتوكل فيه على الله ويعتمد عليه وحده. Amamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa akiazimia kufanya jambo lolote lile, basi na mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, thumma madaha almutawakkilin وبين منزلتهم بحبه إياهم. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wale wanaomtegemea yeye, akawasifu wale wanaomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kubainisha cheo chao kikubwa kuwa ni katika vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. فأمر سبحانه وتعالى نبيه أن يعرض عن المنافقين. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala Amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awawache na kutojishughulisha na wanafiq, wa an la yubali bihim, wala siwajali, falan yadurruhu shay'an idha tawakkala ala Allah ta'ala wasta'ana bihi, asiwajali kwa sababu hawawezi kumdhuru na chochote maadamu amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi wakila, wakafa billahi ta'ala wakilan wa mu'inan wa nasira. Tosheleza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kusaidia na mwenye kunusuru subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hii aya, wa in janahu lisalmi fajnah laha, kuwa hao alkuffar almuqatilun wakiwa wataegemea katika upande wa kutaka amani, salmi, kufa alqital wasulh, fajnah laha ay ajibhum masalihum, kikwambia kuwa basi tuache vita na tutaka sulhu baina ya sisi na nyinyi, basi simama uache vita na ukubaliane na wao katika sulhu kama hiyo. Watawakkal ala Allah ay wa'tamid fi daf'i dhurrihim wa jalbi masalihikum wa nasrikum ala Allah wahdahu la sharika la, na utegemee katika kuzuiliwa kutokamana na madhara yao na kupata maslahi yako wewe na waumini na kupata nusra, umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu katika jambo hili huwezi kujua kuwa makafiri waweza kuwa ni waongo katika madai yao ya kutaka nini sulhu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia nenda katika usalama na sulhu, na katika jambo hilo mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watawakkal ala alhayy ay alladhi lahu alhayatu alkamila almutlaqa, na umtegemee yule aliye na uhai uliokamilika ambao hauna upungufu wowote ndani yake. Wasabbih bihamdihi ay i'buduhu wa tawakkal alayhi fil umuri almutaalliqati bika walmutaalliqati bil khalqi. Na katika ukamilifu wa uhai wake alladhi la yamutu, kisha akamwambia wasabbih bihamdihi, na umsabbih na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na umtegemee yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lako, katika lile linalofungamana na wewe na linalofungamana na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, watawakkal ala al-aziz ar-rahim. Al-aziz bi'izzatihi yaqdiru ala isal al-khair wa daf'i ash-sharri an 'abdihi, rahim birahmatihi yaf'alu bi'abdihi dhalika. Mtegemee yule anayesifika na sifa ya izza kwa nguvu zake, kwa sababu ya izza aliyokuwa nayo aweza kukuletea wewe kheri na kukuzuilia wewe mja wake kutokamana na shari. Tena ni mwingi wa rehma, ambaye atakufanyia wewe mja wake jambo hilo kwa sababu ya rehema zake. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin wa huwa al-alimu bihali 'abdihi hala qiyamihi wa sujudihi wa kull ahwalihi. Allah yajua hali ya mja wake kisimama kutekeleza ibada ya swala, kisujudu, katika hali zake zote. Yasma'uhu wa yarahu wa yar'ahu wa yu'inuhu, amsikia na yuamuona na humsaidia mja wake yule. Waqala ta'ala fatawakkal 'ala Allah innaka 'ala al-haqqil mubin. Yustafadu من هذه الآيات وجوب التوكل في تبليغ الدعوة إلى الناس. Katika hizi aya tupata faida ya wajibu, katika hii aya tupata faida ya wajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwafikishia watu da'wa. Faman tawakkala ala Allah a'anahu wa kafahu fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Yule anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru na atamtosheleza. Kwa hivyo usitishwe na watu katika ulinganizi unaofanya, maadamu wazungumza haki, maadamu wazungumza usawa, maadamu huzungumzi fitna, wala katika mazungumzo yako hakuna madhara yoyote. Basi maadamu walingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawakkal ala Allah innaka ala alhaqqil mubin. Maadamu uko katika haki iliyo wazi, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote anayeweza kukudhuru maadamu uko katika haki, isipokuwa kile anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kikupata kitakupata. قال تعالى: وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. هاتان الآيتان دليل على أن التوكل واجب لا يتم الإيمان إلا به. Aya hizi mbili, hiyo ya kwanza na ya pili, ni dalili ya kuwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu na haitimii imani ya Muislamu mpaka awe atamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lake. Qala as-Sa'di rahimahullah: بحسب قوة توكل العبد على الله يقوى إيمانه ويتم توحيده. Kwa kadri ya vile mja atakuwa amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kila kumtegemea kwako Allah kukiwa na nguvu zaidi, na imani yako yawa na nguvu zaidi, na tauhidi yako yawa na nguvu zaidi. Na kila kukiwa na upungufu katika tawakkul, ndiyo imani inavyozidi kuwa na nini? Na upungufu. وقال صاحب فتح المجيد نقلا عن ابن القيم: يجمع الله تعالى بين التوكل والإسلام، وبين التوكل والإيمان، وبين التوكل والعبادة، وبين التوكل والهداية. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake hukusanya baina tawakkul na Uislamu. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya, waqala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Akakusanya baina tawakkul na nini? Na Uislamu. Tena Ibn Qayyim asema wa baina tawakkul wal iman, kama ilivyo katika aya inayofuata, qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim albab فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم mu'minin. Akakusanya baina tawakkul na iman, wa baina tawakkul wal ibada, na pia akakusanya baina tawakkul na ibada. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi, baina tawakkul na ibada. Wa baina tawakkul wal hidayah, ومن يتوكل على الله فهو حسبه, akati yahdi qalba, Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza moyo wake mtu kama huyu. Fadhahara, Ibn Qayyim fadhahara anna at-tawakkula aslu jami' maqamat al-iman, kadhirika hapa kuwa tawakkul ndiyo msingi na asl ya maqamat yote ya iman. Fala yaqumu al-imanu wa a'maluhu illa ala saqi at-tawakkul. Iman na amali zake haisimami isipokuwa katika muundi na shina la tawakkul. وعن عمر الخطاب رضي الله عنه سمع نبي الله صلى الله عليه وسلم يقول، عمر بن الخطاب رضي الله عنه أمسكي متوم صلى الله عليه وعلى آله وسلم أكسما: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير. لو كما nyinyi kweli mumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea, angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu khimasan ay jiya'an, wakitoka asubuhi watoka wakiwa na njaa. Wataruhu bitanan ay tarji'u fi akhir an-nahar shabi'an qad imtala'at butunuha, wakirejea mwisho wa mchana huwa wameshiba. Lakini tizama ndege huwa yofanya nini? Azunguka akitafuta, amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya nini? Sababu. Walamma kana tawakkulu ibada yajibu ikhlasuha lillahi azza wa jalla, na kwa kuwa tawakkul ni ibada, kuwa ni wajib, ibada kama hii asipelekewe yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faman tawakkala ala ghayri Allah azza wa jalla fahuwa mushrikun shirkan akbar, kama huwa halu alquburiyin wa kathir min as-sufiyya wa ghulat ar-rafidha, kama ilivyo hali ya waabudu wa makaburi na wengi katika sufia na ghulat ar-rafidha, mashia wale, jambo kama hili wanalo la kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman i'tamada ala as-sabab ma'a tawakkulihi ala Allah ta'ala kaman ya'tamidu ala sultanin aw tajirin fima yaqdiru alayhi fahadha shirkun asghar idh la yajuzu al-i'timadu ala ghayri Allah ta'ala. Ama mwenye kumtegemea yoyote yule, ukuitegemea ile sababu pamoja na kuwa yomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kama anayemtegemea kiongozi au mfanyibiashara katika jambo ambalo ana uwezo nalo, lakini akamtegemea yeye na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo atakuwa ameingia kwenye shirkun asghar, kwa sababu haijuzu kivyovyote vile kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio yaja masala ya kuwa haijuzu mtu kumwambia mwenzake kuwa bwana na kutegemea wewe katika swala fulani, ikiwa hutonifanyia lile jambo basi mambo yote yataharibika. La, yule ni sababu, yeye ni sababu, anayefanya yote nani? Allah subhanahu wa ta'ala. والمشروع إفراد الله عز وجل بالتوكل والاعتماد عليه والأخذ بالسبب، سواء كان بواسطة كالاستعانة بالسلطان على دفع عدو، أو كان بغير واسطة كالقيام بالتجارة لجلب الرزق، والله المستعان. Kile ambacho kinachopaswa ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika tawakkul, ukawa wamtegemea yeye peke yake Na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata sababu, iwe sababu ni kwa wasita, kama kutaka msaada kwa kiongozi katika kuzuia wewe na maadui, au bila wasita, kama mwenyewe kusimama na kufanya biashara ili upate riziki yako. Hii pia ni tawakkul ala Allah pamoja na kufuata nini sababu. Huwezi kukaa wewe ukasema mimi nikikaa hapa namtegemea Allah riziki itakuja yenyewe. La, lazima utaharak. Ukitaharak ndio Allah subhanahu wa ta'ala ukufungulia, pamoja na kuwa huitegemei ile sababu, wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ile ni sababu ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala, wewe fuata. Waarabu wana msemo mzuri sana, sema alaikumul haraka wa ala Allahi albaraka. Wewe fanya tu ile haraka na Allah subhanahu wa ta'ala atabariki katika ile haraka uliyoifanya. Usikae tu vwa ukasema itakuja tu, la, fanya haraka na Allah subhanahu wa ta'ala atabariki katika kile kidogo unachokifanya, maadamu wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.